Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazokabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira kwa vijana wanaomaliza elimu ya juu katika vyuo mbalimbali hapa nchini. Takwimu kutoka taasisi ya utafiti ya REPOA inaonyesha kwamba zaidi ya vijana milioni 1 huhitimu kila mwaka katika vyuo mbalimbali nchini Tanzania, huku idadi ya ajira inayozalishwa nchini kwa mwaka ni 250,000 pekee. Hii ina maana kwamba kwa wastani kila mhitimu anatumia muda wa miaka 5.5 ili kupata ajira. Changamoto hii imewafanya vijana wengi wasomi ambao ni nguvu kazi muhimu ya taifa kubakia majumbani na vyeti vyao bila kujua hatima ya maisha yao ya usoni. Katika jitihada za kukabiliana na changamoto hii, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo imekuwa ikitekeleza mikakati mbalimbali ya kuwapatia fursa vijana kupata elimu ya stadi za kazi, ubunifu na ujasiriamali, huku vyuo vikuu na vile vyuo vya kati vikihimizwa kujikita katika kuwapatia wanafunzi elimu ya ujasiriamali itakayowawezesha kujiajiri pindi wanapohitimu masomo yao, ili kuondokana na dhana duni ya kungojea kupata ajira katika mfumo rasmi. Chuo Kikuu cha Mipango, yaani The Institute of Rural Development Planning, chenye makao yake makuu jijini Dodoma ni miongoni mwa vyuo vya mfano vilivyofanikiwa kuwajengea uwezo mkubwa wa wanafunzi wake kujiajiri na kuajiri vijana wenzao mara tu baada ya kuhitimu masomo. Chuo hicho cha serikali kilichopo eneo la Miyuji jijini Dodoma kimeanzisha kituo maalum cha kuwapatia wanafunzi elimu bora ya ubunifu na ujasiriamali, kituo ambacho kimewawezesha vijana wengi wahitimu kuwa msaada mkubwa kwa vijana wengine kwa kuwapatia ajira, ikiwa ni pamoja na kutoa mchango chanya katika ujenzi wa taifa. Naibu Mkuu wa Chuo cha Mipango, Taaluma, Utafiti na Ushauri, Profesa Provident Dimoso, hapa anaeleza kwa kina juu ya kituo hicho kilichopewa jina la Kituo cha Ubunifu na Ujasiriamali cha Chuo Kikuu cha Mipango.
Na tulianzisha hii Mipango Entrepreneurship and Innovation Center, yani kituo cha ubunifu na ujasiriamali cha chuo cha Mipango, kwa kuzingatia mambo yafuatayo. La kwanza, kama utafahamu zile kazi za tunaita blue collar jobs, zile zimekuwa haziongezeki kwa kasi, sio Tanzania tu, dunia nzima kwa ujumla. Lakini vile vile wanafunzi wetu wanapomaliza shule, kwa kipindi cha nyuma huko walikuwa ni watu ambao wanasubiria tu kuajiriwa kwenye maofisi rasmi. Sasa ili kutatua hiyo changamoto pamoja na mambo mengine, sisi tukaanzisha kituo cha ubunifu na ujasiriamali. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanaosoma kozi zozote hapa chuoni, iwe ni degree ya mipango, degree ya masuala ya fedha, degree ya masuala ya idadi ya watu, degree ya masuala ya mazingira, degree ya masuala ya usimamizi wa rasilimali watu, degree ya masuala ya mipango ya miradi, wote tunawafundisha kazi za mikono, lakini tukizingatia vipaji vyao, na tunasisitiza zaidi kwenye masuala ya ubunifu na masuala ya ujasiriamali, ili waweze kuwa wanaweza kufanya kazi za mikono ambazo zinauzika na hivyo waweze kujiajiri wawe wajasiriamali. Kwa hiyo tulianza kidogo kidogo namna hiyo, na hizo kozi za ubunifu na ujasiriamali kwa chuo hiki hazina gharama ya ziada, ni bure. Jukumu la mwanafunzi yeye ni kwenda kujisajili, alafu anapewa ratiba. Kwa hiyo inakuwa ni masomo ya ziada. Anapewa ratiba, basi anakuwa anahudhuria kwenye kituo cha ubunifu na ujasiriamali. Na wenyewe wamekwenda mbali zaidi kwenye kile kituo cha ubunifu na ujasiriamali. Badala ya kufundisha tu upande wa nadharia peke yake, tunawafundisha masuala ya nadharia na vitendo. Na kwenye kuwafundisha huko, na pia tunazingatia vipaji vyao. Tayari tumeshaweza kuanza kuona matokeo. Wapo wanafunzi wetu ambao wanaweza kutengeneza biskuti kwa kutumia unga wa korosho. Na faida mojawapo kubwa ni kwamba huyu mwanafunzi wetu ambaye anatengeneza biskuti kwa kutumia unga wa korosho, sasa yeye anaweza kujiajiri, anauza, anapata kipato.
Lakini pia huyu mwanafunzi ameweza kuajiri kuna wanafunzi wenzake wamepata kipato. Lakini tunaamini kwamba kadiri anavyozidi kukuza soko lake huyu mwanafunzi wetu, sasa anatengeneza soko kwa mazao ya kilimo, hususan korosho. Kwa wakulima wa korosho sasa, kadiri soko la biskuti za korosho linavyozidi kuongezeka, wao watakuwa wanapata mahali pa kuuzia korosho zao. Na hiyo itakuwa na manufaa kama tutapata wabunifu kwenye bidhaa nyinginezo za kilimo. Kwa hilo limekuwa jambo zuri sana. Lakini wako baadhi ya wanafunzi ambao wanaongeza vitamin kwenye maziwa. Kama unavyojua maziwa ni zao ambalo ni chakula ambacho kina protini zaidi. Lakini sasa tuna mwanafunzi ambaye kwa kutumia mazao yetu ya kilimo, na sio vitu artificial, mazao ya kilimo ikiwepo matunda, anayachanganya kwenye maziwa. Kwa hiyo yale maziwa unapokunywa, unakuwa unakunywa maziwa na unakula na matunda kwa wakati mmoja. Hivyo sasa yale maziwa pia yanakuwa na nutrition zaidi ikiwepo vitamin. Kwa hiyo yamekuwa ni maziwa mazuri na yenyewe yanahitajika kweli sokoni na yamekuwa mazuri kwa watoto kwa sababu yana nutrition zaidi. Sasa huo ni ubunifu wa kipekee kwa sababu ameadd kitu cha kipekee kwenye hiyo product. Lakini sasa hivi tuna mwanafunzi ambaye yeye ametengeneza bidhaa ya mtungi wa gesi, ambapo kama tunavyojua gesi kwenye mitungi, upishi wake na matumizi yake mara nyingine hayatoi alert kwamba inaweza ikaisha saa ngapi kwa usahihi. Kwa yeye ametengeneza computer program ambayo inapima ujazo wa gesi kadri unavyotumika kwenye ule mtungi. Alafu kadri unavyopima unakuwa unakutumia mtumiaji message kwenye simu yako. Sasa huyu kijana amefanya vizuri, anaitwa Sudi Rashidi. Amefanya vizuri kiasi kwamba kwenye maonesho yaliyopita ya wabunifu na wajasiriamali, yeye alikuwa ni miongoni mwa washindi, alikuwa wa sita kitaifa. Na hivyo sasa ile Tume ya Sayansi na Teknolojia ilimpa tuzo ya shilingi milioni 40 na kwa ajili ya kuboresha ile bidhaa yake, lakini vile vile kuifanya iingie sokoni. Kwenye masuala ya ubunifu na ujasiriamali, ukianzia kwenye ubunifu una ngazi tatu. Ya kwanza ni ile ngazi ya kuwa na idea, yani wazo. Lakini ya pili ni kuliweka lile wazo kwenye experiments, yani kwenye majaribio. Alafu ya tatu inaitwa commercialization, yani kuipeleka ile bidhaa sasa sokoni. Kwa hivyo alipokwenda kwenye maonesho, yeye alishakuwa tayari na wazo ambalo kwa kushirikiana na walimu wa chuo cha mipango akiwepo Profesa Kanute waliweza kuliboresha mpaka kulifikia kwenye ngazi ya pili ile ya majaribio. Tekelezaji, na sasa hivi ile bidhaa iko sokoni na tayari huyu kijana amejiajiri na ameajiri wenzake. Kwa hiyo haya yamekuwa ni mafanikio makubwa kweli kweli ya kituo chetu cha ubunifu na ujasiriamali, ambapo sasa tuna kijana ambaye miaka 3 iliyopita alikuwa mwanafunzi, akaja na wazo, tukalilea lile wazo, akaliboresha, sasa akalipeleka sokoni na sasa linakubalika sokoni.
Profesa Kanuti Hydre ambaye ndiye muasisi wa kituo hicho, hapa anapata fursa ya kueleza kwa kina juu ya maono na mafanikio ya kituo cha ubunifu katika chuo hicho.
Hichi kituo ni atamizi. Atamizi ikimaanisha kwamba mwanafunzi anayekuja na wazo, sisi huwa tunatumia maarifa tulionayo ya ndani kuendeleza ile wazo lake, au tunatumia wadau wa nje ambao wana maarifa au ujuzi au miongozo ambayo inaweza kumuongoza yule mjasiriamali akafikia lengo lake ambalo anafikia na akawa inaweza sema ile mshindani katika soko lake. Tuna kama chuo cha mipango tuna barua ya makubaliano ya mashirikiano na SIDO Dodoma, sababu chuo chetu kwa sasa hivi kiko Dodoma na wameshafika mara nyingi chuoni kwetu. Shirika la SIDO, shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO, wameshafika hapa kutoa mafunzo, na mafunzo ambayo wanatoa ni kama yale ya namna gani ya kuandaa lebo ambayo ni kwa kuzingatia vigezo vyote vya kuandaa lebo za bidhaa, vifungashio vile, na wamezungumzia kuhusu fursa zilizopo za mikopo ambapo mjasiriamali anaweza akajiendeleza nazo.
Pia wamefundisha wajasiriamali wetu kuhusu namna ya kupata ile nani inaitwa ni alama ya ubora kwa wajasiriamali wadogo. Hiyo ipo kabisa, hiyo alama inasema ni alama ya ubora ya Shirika la Viwango Tanzania TBS. Lakini lengo kubwa au maono makubwa ni kwamba mwanafunzi anamaliza chuo cha mipango ambaye amepitia kituo chetu cha ujasiriamali na ubunifu ameweza kuwa na ile nani brand yake, yani kwamba ana logo nzuri ambayo inamtambulisha, ikiwa unajua huyu ni Nemo, huyu ni Sudtech, kitu kama hicho. Na mwingine anaitwa Bidhaa Africa. Wote wanazo au tunazungumzia ni brand ambazo tumeshazitengeneza. Na pia awe ameshaandikisha biashara yake kwenye BRELA, ana jina zuri tu. Iko kwenye BRELA. Na tulikuwa ni ndoto yetu kwamba awe tayari ana TIN number na awe mlipa kodi, manake aweze kuchangia uchumi wa nini wa taifa, uchumi wa taifa. Kwa hiyo wengi nilivyoona kwa miaka miwili mitatu iliyopita wameweza kufikia hatua ya kwenda kuna na brand jina lake na lebo yake na logo yake. Amefikia hatua ya kuwa na hiyo TIN number na jina lake la ambako wa BRELA, lakini kwenye TIN number bado wengi hawakufikia kwa sababu wanasema bado hajapata leseni ya kufanya biashara, lakini wanafanya biashara kati yao wenyewe na wanafanya pia biashara kwa imani kwa maduka ambayo tuzunguka na wateja wao wa mji wa Dodoma. Hii ndio hivyo ndio ilivyo. Sasa hiyo ilikuwa ndio ndoto yetu kubwa, au ndio ndoto ya baadaye. Tunategemea mwanafunzi anatoka ana graduate chuo cha mipango kupitia kituo cha ujasiriamali na ubunifu ni mtu wa namna gani? Sio kwenda kuanzisha biashara tena, ni anaendeleza biashara yake, kwa sababu sheria zote za biashara anazifahamu, taasisi zote za mikopo anazifahamu, na ubunifu wote anafahamu, kuna kutumia mitandao kufanya biashara anafahamu, mambo kama hayo.
Rashid Sudi ni mmoja kati ya vijana wa mfano wa kuigwa ambaye kupitia kituo hicho ameweza kutimiza maono makubwa ya ubunifu wake na sasa anamiliki kampuni yake. Sudi ambaye tayari amehitimu masomo yake amefanikiwa kubuni kifaa maalum cha kidigitali cha kuwasaidia watumiaji wa nishati ya gesi majumbani kupata taarifa ya matumizi na akiba ya gesi kwenye mitungi kupitia ujumbe mfupi wa simu.
Tulianzia safari huku. Umeona hii ilikuwa ni prototype ya mwanzo kabisa. Hii ndio iliingia kwenye maonyesho, prototype ya mwanzo kabisa. Umeona? Kwa baada ya kunufaika na ile fund tukaanza ku mass produce hizi. Sawa eh?
Ndio ilikuwa ndogo
Lakini sasa tukaona tusiingie na product moja, si ndio? Tukawa na product nyingine hii hapa. Na yenyewe inafanya kazi zile zile ambazo tumekusudia. Naweza nikafanya installation hapa ukaweza ukaona. Sawa eh? Yes. Hii ambacho inafanya yenyewe moja kwa moja inaenda kutrack pressure ya nani ya mtungi, ambayo hii sasa ndio tutaipeleka sokoni kwa nguvu zaidi, kwa sababu kwanza ni portable, ni more portable, mwenyewe unaweza ukajionea. Basi ndio tumedesign nani yetu hii hapa vizuri, regulator yetu kama unaweza ukaona, ambapo hii inaenda kutumia wifi. Hii ni prototype ambayo yenyewe inatumia waya moja kwa moja. Kama mtungi una gesi, si ndio? Kama mtungi una gesi, umeona huu mtungi una gesi. Ukiwa una gesi, ina maana ile haitopiga kelele, sawa sawa eh? Haitotuma message yoyote, sawa sawa eh? Lakini vile vile ita nani? Itawaka green light kuhakikisha kwamba kukwambia kwamba huku ndani kuna mtungi wa gesi, kuna gesi ya kutosha tu, sawa sawa eh? Na percent itakuonyesha kama pale inavyokuonyesha. Ina maana yes, ina maana hii mtu anakuwa hana haja ya kuwa na hiki chote, anakuwa na hiki kidude ambacho ni portable kama remote ya kuingizia luku, si ndio? Ambapo unaweza ukawa distance ya kutosha tu, ukawa unatumika kuangalia kwamba mtungi wangu na gesi ya kiwango gani, si ndio? Lakini ikaribia kuisha, ina maana hii inakutumia message na kukupigia simu.
ndio simu yako.
Sasa kupitia simu yako mkononi na kuonyesha, si ndio? Haya. Na disconnect hapa. Gesi. Si ndio? Napata mtungi ambao hauna gesi. Yenyewe itachokifanya, system itachokifanya itapiga kelele, sawa? Itatoa mlio. Baada ya kutoa mlio itaanza kukutumia SMS moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kwamba gesi imepungua, gesi imepungua, gesi imepungua. Sawa sawa eh? Unaweza ukaona imeanza kutoa mlio na haitowaka ile green light ambayo ilikuwa inatuonyesha kwamba gesi ipo ndani. Na ukija kwenye simu yako huku Utaanza kuona inakutumia message. System hii hapa inasema Sudtech gas low, gas low, gas low. Hii hapa message zinaingia. Umeona? Hii hapa, umeona? Gas message inaendelea kuingia gas low, gas low, gas low. Kwa hiyo itatoa sauti kwa mtu aliyoko ndani ya nyumbani ataisikia mlio kama gesi yake inapungua, lakini kwa wewe baba ambao uko kazini, moja kwa moja inaanza kutumia message kwenye simu yako mkononi, bana huko gesi imepungua, gesi imepungua baba, hakikisha unafanya unajiandaa katika. Hii ilikuwa ni moja. Lakini ya pili ni hii hapa. Sasa sawa? Ya pili ni hii hapa. Na maana hii na yenyewe zote hizi kwa sababu hazijawekewa gesi. Maana nikija nikiweka mtungi wa gesi hapa. Sawa? Na nikiweka mtungi wa gesi hapa, ina maana hii system itakuwa imetambua kwamba kuna gesi kiwango gani, lakini haitoweza kunitumia message. Nikiweka mtungi wa gesi ambao gesi iko ndani. Sawa sawa? Lakini sasa ina maana ikipewa mtungi ambao yani gesi ikianza kupungua, si ndio? Gesi ikianza kupungua katika huu mtungi, ina maana system inatambua kwamba mtungi umeanza kufanya nini? Umeanza kupungua gesi, na inaanza kutumia message moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza ukaona messages zinakuwa zinaingia continuous, continuous, continuous. Yes.
Inaharibu picha kabisa.
Umeona? Ya, kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo kwa hiyo zitaingia na kuingia na kuingia na kuingia.